Hii ni sehemu ya 8 ya simulizi inaitwa Kamata au Ua iliyoandikwa na mtunzi CK Patrick. Sehemu iliyopita, kama unakumbuka vizuri, pale ambapo tulikuwa tumeshia, ilikuwa ni pale ambapo wakati magaidi wakiwa wamefanikiwa kutoroka kule Kenya kwa kupitia njia ya maji na kuelekea Somalia. Huku ikulu ya Tanzania kulikuwa na mazungumzo mazito kati ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu pamoja na akina Ruby, bila kumsahau Papi Gosugosu. Rais alikuwa anakiri wazi kabisa makosa yake ya kutoa maagizo ya kufuatiliwa kwa mawasiliano yake ya Ruby. Na Ruby akamshtua kweli kweli rais mara baada ya kumwambia kwamba hayo yote yeye alikuwa anajua, kwa sababu kama ni uchawi kuhusu masuala ya teknolojia, basi mchawi mkuu alikuwa ndo yeye. Kilichoendelea, karibu sana katika sehemu hii ni sehemu ya 8. Mimi naitwa Felix Mwenda kutoka hapa Simulizi Mix. Nambari zetu ni 0677 062 012. Unasema kwamba mnalifahamu? Ni kwamba Maudini aliwaeleza ama? Rais alikuwa anauliza pale swali kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Hapana Mheshimiwa Rais, Maudini hajatueleza chochote kile. Mheshimiwa Rais, mimi nina uwezo mkubwa sana wa kucheza na mambo ya teknolojia. Kwa hivyo basi niligundua mapema kabisa kwamba mawasiliano yangu yalikuwa yanafuatiliwa. Alizungumza pale Ruby na huku alikuwa anatabasamu tena. Ruby, kusema kweli naomba usijali kabisa Mheshimiwa Rais. Alizungumza pale Ruby na ukimya ulitawala. Rais aliendelea kuzungumza. Na kusema kweli kabisa nimefikiria sana jambo hili na kugundua kwamba napaswa kushirikiana na nyinyi badala ya kuwazunguka nyinyi. Kwa hivyo nimewaiteni hapa vijana wangu ili kusudi tuweze kuanza upya kabisa. Nimeuona umuhimu wa Matayo Mulumbi na nimeamini maneno yake aliyozungumza Ruby jana mchana kwamba inawezekana Matayo akawa katika misheni maalum huko aliko. Kwa hivyo nilikuwa naomba tusahau yote yaliyotokea na tufungue ukurasa mpya kabisa kati yetu. Naona kuna mambo makubwa sana ambayo yanaendelea hapa nchini na anayeweza kuyafahamu ni Matayo Mulumbi peke yake. Kwa hivyo basi kila ambacho kinaendelea hapa kuna ulazima mkubwa sana kufanywa kazi haraka bila kusita. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais na Ruby na Gosugosu walitazamana. Najua wazi kabisa kwenu itakuwa ni vigumu sana kuniamini, lakini naombeni sana mniamini kwa sababu nimewaeleza ukweli kabisa kutoka ndani ya moyo wangu. Sisi tunakuamini kabisa Mheshimiwa Rais, wala usijali. Hakuna shaka kabisa katika kushirikiana na wewe. Alizungumza pale Ruby. Nashukuru sana kwa hilo jamani. Nataka kujua sasa, je, mmewasiliana tena na Matayo Mulumbi na kuna maelekezo yoyote ambayo ameyatoa? Rais alikuwa anauliza pale swali. Mheshimiwa Rais, Matayo alimpigia simu Gosugosu jana usiku. Alisema kwamba lile sanduku jeusi ambalo lilipatikana kwa msaada wa ile flash kutoka kwa Fabrice Kayembe asikabidhiwa mtu yoyote ule, bali lihifadhiwe sehemu salama kabisa. Alikuwa anajibu vile Ruby. Hebu subiri kwanza Ruby. Nilipewa taarifa kwamba magaidi wameondoka na hilo sanduku jeusi pamoja na hiyo flash. Alikuwa anazungumza vile Rais Pius. Hapana Mheshimiwa Rais, sanduku tunalo sisi na tumelihifadhi sehemu salama kabisa. Alikuwa anajibu vile Ruby. Ehe, endelea. Mheshimiwa Rais, kusema kweli kabisa ile swala ni swala pana sana, na tayari tumeshaanza kulifanyia uchunguzi ili kusudi tuweze kuipata picha ya kile ambacho kinaendelea kabla hata Matayo hajatueleza kwa kina ni kitu gani ambacho kinaendelea. Makachero wa SNSA walipokwenda katika nyumba ambayo lilikuwepo hilo sanduku jeusi, walikuta kulikuwa na maiti ya mtu na pembeni yake kulikuwa na mkoba mdogo mweusi ambao ndani yake kulikuwa na nyaraka kadhaa za kusafiria. Kwa bahati nzuri Gosugosu aliweza kuupata mkoba huo na akaja nao hapa Dar es Salaam. Mtu aliyekuwa na huo mkoba tunaamini kabisa kwamba ndiye aliyekutwa amekufa mle ndani, ambaye jina lake anaitwa Amos Jackson Ntuyahanga. Yeye ni raia wa Rwanda. Amos aliingia nchini akitokea nchini Ufaransa kama hati yake ya kusafiria ilivyokuwa inaonyesha. Aliwasili nchini kwa ndege ya shirika la ndege la Ethiopia. Alishukia katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Kilimanjaro, na hiyo ilikuwa ni mwezi mmoja kabla ya kufanyika kwa mkutano huu wa Afrika asili yetu.
Lakini pia Mheshimiwa Rais, ukiachana na hiyo pasi ya kusafiria, katika mkoba huo tulipata pia karatasi ambayo ilikuwa na namba za simu za Joseph Nahimana. Huyu ni mtoto wa rais wa Rwanda. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Rais alimtazama Ruby kwa macho makali ya mshangao kweli kweli. Ruby, nataka unihakikishie kama kweli haya ambayo unazungumza ni ya kweli. Ni kweli kabisa kama ambavyo anazungumza Mheshimiwa Rais. Tunaamini kabisa kwamba huyo mtu aliyokutwa amekufa ndani ya nyumba ndio Amos Ntuyahanga mwenyewe, na alikuwa na karatasi iliyokuwa na namba za simu za Joseph Nahimana. Ruby alikuwa anazungumza vile. Nataka unieleze kila kitu ambacho umefanikiwa kupata mpaka sasa Ruby. Rais aliongeza vile. Mheshimiwa Rais, kupatikana kwa ile namba ya simu ya Joseph Nahimana katika ile nyumba moja kwa moja inatufanya tuishi kabisa kwamba ana mahusiano na lile sanduku jeusi ambalo magaidi walikuwa wanalihitaji kutoka kwa Fabrice Kayembe. Kwa hivyo kwa sasa tunachoendelea nacho kuchunguza ni kujua tu kwamba huyu Amos alikuja nchini kufanya kitu gani, lakini pia anahitaji kujua mahusiano yake na Joseph Nahimana ni yapi. Tayari tumekata tiketi mbili za ndege Mheshimiwa Rais, mimi pamoja na Gosugosu, na jioni ya leo tunakwenda Kigali kumchunguza Joseph Nahimana. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Hakuna haja kabisa ya kuelekea Rwanda jamani. Joseph Nahimana yuko hapa Tanzania. Alizungumza vile Rais Pius. Mheshimiwa Rais, wanasema kwamba Joseph Nahimana yuko hapa Tanzania? Gosugosu aliuliza pale swali kwa mshangao mkubwa kweli kweli. Ndiyo, yuko hapa Tanzania. Ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanashikiliwa mateka na magaidi katika ukumbi wa KICC. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Ruby pamoja na Gosugosu walitazamana. Rais wa Rwanda alinipigia simu akanijulisha kwamba mtoto wake ni mmoja kati ya watu wanaoshikiliwa na magaidi katika ukumbi wa KICC. Alikuwa anazidi kuzungumza pale Mheshimiwa Rais Pius. Mheshimiwa Rais, huyu Joseph ni mtu muhimu sana katika hili swala. Kwa sasa kama yuko hapa nchini Tanzania, basi tunatakiwa kumpata haraka sana iwezekanavyo. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Nina uhakika mkubwa kabisa kwamba yuko hapa Tanzania. Lakini ili kusudi kupata uhakika zaidi, tuipitie orodha ya majina ya watu waliokuwemo katika ukumbi wa KICC wakati magaidi wanaoteka ukumbi ule siku ya jana. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Alitoka pale ambapo alikuwa ameketi na kisha kuifuata simu ambayo ilikuwa mezani pembeni. Aliwapigia wasaidizi wake na kuomba kuletewa orodha ya watu wote ambao hawa walikuwa wanashikiliwa mateka na magaidi huko Arusha. Kwa sasa mara baada ya mateka kukombolewa, rais wa Rwanda amekupigia simu tena kukuuliza kuhusu mtoto wake ama? Gosugosu aliuliza pale swali. Ya, alinipigia simu lakini alikuwa anapiga simu kunipongeza tu. Akaniuliza pia kuhusu mwanae Joseph, nikamwambia kwamba nitafuatilia. Na ndio maana nikaomba orodha ile itumwe ili kusudi nijue kama ni mmoja kati ya watu waliokuwa wanashikiliwa na magaidi ama la. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais Pius. Na punde mlango uligongwa, akaingia mlinzi wa rais na kumpatia faili ambalo hili alimkabidhi Ruby. Kwa sasa haya ni majina ya watu wote waliokuwemo ndani ya ukumbi wa KICC walipotekwa na magaidi. Litafuteni jina la Joseph Nahimana kama litakuwepo. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Ruby alianza kuyapitia majina yote mmoja baada ya jingine. Kimya kilipita na kisha alizungumza. Ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais, Joseph Nahimana alikuwemo katika ukumbi wa KICC wakati magaidi wanavamia na kuuteka. Ruby alizungumza mara baada ya kweli kabisa kuliona jina hilo kwenye orodha. Tuna uhakika mkubwa kabisa kwamba alikuwepo ndani ya ukumbi, na vile vile tuna uhakika alitoka mzima kabisa na watu wote walipelekwa katika hospitali ya mkoa wa Arusha kwa ajili ya kupatiwa matibabu. Kwa hivyo tunahitaji kupata orodha ya watu wote waliopelekwa pale hospitalini ili kusudi tuone kama jina la Joseph Nahimana nalo litakuwemo ama vipi. Gosugosu alikuwa anazungumza vile. Bila kupoteza muda, rais alichukua simu yake na kumpigia mkuu wa mkoa wa Arusha, akamtaka amtumie ndani ya dakika 3 orodha yote ya watu waliopelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Arusha wakitokea pale katika ukumbi wa KICC mara baada ya kukombolewa. Kwa sasa wakati tunaendelea kusubiria orodha hiyo hapa, nilikuwa nataka, alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais, lakini ghafla akanyamaza mara baada ya simu ya Gosugosu kuanza kuita. Samahani sana Mheshimiwa Rais, ni lazima nipokee hii simu hapa. Alizungumza pale Gosugosu na kutoka nje ya kile chumba kwa ajili ya kupokea simu ile.
Alizungumza pale bwana Papi Gosugosu mara baada ya kupokea simu. Gosugosu, mimi ni Matayo hapa, vipi uko sehemu salama? Ndio Matayo, vipi habari yako, unaendeleaje? Mimi ni mzima kabisa Gosugosu. Sasa kuna kazi nyingine nahitaji kukupatia ambayo nataka ifanywe kiukamilifu sana Gosugosu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Na kuahidi Matayo kwamba nitafanya kila ambalo linawezekana ili kusudi kuikamilisha hiyo kazi. Alizungumza pale Gosugosu. Kuna mwanamke mmoja hivi anaitwa Kamelita Michael. Atawasili leo saa 2 za usiku Dar es Salaam akiwa na mtoto wake wa miaka 4. Watatumia ndege ya shirika la ndege la Emirates kutokea Dubai. Umeandaliwa mpango wa kumuua yeye pamoja na mtoto wake. Kwa hivyo basi kazi yako ni kumwokoa na kumpeleka mafichoni mpaka mimi nitakaporejea mwenyewe. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Unarudi nyumbani Matayo lini kwani? Gosugosu alikuwa anauliza vile. Ndio, nitakuja nyumbani muda wote ule. Kwa hivyo fanya juu chini kuhakikisha kwamba Kamelita anakuwa salama. Ni akina nani kwani Matayo ambao wanataka kumuua na ni kwa nini wanataka kumuua? Gosugosu alikuwa anauliza pale swali. Gosugosu, nimekupatia kazi ya kufanya, maswali sihitaji. Wewe ni mwanajeshi, unajua vizuri kabisa namna gani mambo yanavyokwenda jeshini. Ukipewa kazi ya kufanya hakuna kuoji. Ifanye kwanza kazi na kisha kama kuna maswali utauliza baadaye. Ikamilishe hiyo kazi kikamilifu na nitakaporejea nyumbani nitakuja kuwaeleza kila kitu. Alikuwa anazungumza pale Matayo. Basi sawa Matayo, anahitaji kuipata picha basi ya huyo mwanamke na taarifa zake nyingine za muhimu. Atafikia hoteli gani hapa Dar es Salaam pia anahitaji kujua. Alikuwa anauliza pale swali Gosugosu. Atafikia katika hoteli ya Safini, na kitu cha muhimu hakikisha hafiki katika hoteli hiyo kwa sababu ndiko amepanga wamuulie hapo. Mara tu baada ya kukata simu nitakutumia picha yake. Alizungumza pale Matayo. Basi sawa Matayo, nitafanya hivyo. Alizungumza pale Papi Gosugosu na Matayo alikata simu. Sekunde chache baadaye ukaingia ujumbe katika simu ya Gosugosu. Alifungua na kukutana na picha ya mwanamke mrembo kweli kweli. Gosugosu alitazama na kisha kutabasamu na kisha akarejea ndani ya kile chumba. Mambo yanaendeleaje jamani humu? Aliuliza pale Gosugosu mara baada ya kurejea kule ambako aliwaacha mheshimiwa rais pamoja na Ruby. Hapa bwana Gosugosu tumeipata ile orodha ya wagonjwa wote waliofikishwa hospitalini wakitokea katika ukumbi wa KICC. Lakini Joseph Nahimana hayupo. Haonekani kwenye orodha kwamba ni mmoja kati ya watu waliofikishwa pale hospitali. Gosugosu aliuliza pale swali kwa mshtuko mkubwa kweli kweli. Ndiyo, hapa haonekani yupo kwenye orodha, Ruby alijibu vile. Lakini watu wote kutoka pale KICC walipelekwa katika hospitali ya Mount Meru. Kwa kama ni kuondoka basi lazima aliondokea akiwa pale pale hospitali. Unakumbuka hata Jamari Mkeka naye pia aliondoka mara tu baada ya kufikishwa pale hospitali. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Nimejaribu kupitia kamera hapa lakini sijamuona kabisa akiwa anatoka kama alivyotoka Jamari. Alizungumza pale Ruby. Na vipi kuhusu hotelini ambako alifikia pengine? Gosugosu aliuliza pale swali na Ruby akamgeukia Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tunaomba uongozi wa mkoa wa Arusha watusaidie kumtafuta huyo mtu yuko wapi, kwamba alifikia katika hoteli gani pale Arusha. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Rais akampiga simu mkuu wa mkoa wa Arusha akamtaka apitie taarifa za wageni wote waliohudhuria mkutano ule wa Afrika Asili Yetu, ajue Joseph Nahimana kutoka Rwanda alifikia hoteli gani. Sasa wakati tunaendelea kusubiria majibu kutoka Arusha, kuna jambo la muhimu sana hapa ambalo mnatakiwa kulijua. Alizungumza pale Papi Gosugosu na kuwatazama rais pamoja na Ruby. Aliyepiga simu muda mfupi hapa uliopita ni Matayo Mwalumbi. Alizungumza pale Papi Gosugosu na rais alishusha pumzi ndefu. Anasemaje Matayo Mwalumbi? Rais aliuliza pale swali. Matayo ametoa kazi nyingine hapa. Gosugosu alijibu vile swali na kisha aliwaelezea kuhusiana na ile kazi nyingine ambayo Matayo alikuwa ameitoa, ambayo ni kazi ya kumwokoa mwanamke wa kuitwa Kamelita Michael. Na kitu cha mwisho kabisa ambacho Matayo amezungumza ni kwamba mara tu misheni hiyo itakapokamilika, basi atarejea nyumbani na kutueleza kila kitu ambacho kinaendelea. Alizungumza pale Papi Gosugosu na walipita ukimya mrefu ndani ya kile chumba na kisha rais aliuliza, na hajakueleza kabisa mahali alipo ni wapi? Rais aliuliza pale swali.
Hapana Mheshimiwa Rais, hajanieleza kabisa yuko wapi. Nafikiri atakaporejea atatueleza kila kitu. Alikuwa anajibu vile bwana Papi Gosgos. Lakini hii ni mission kubwa sana. Na huyu mwanamke ni nani? Na ni kwa nini anataka kuuawa? Na ni kwa nini Matayo anataka huyu mwanamke asiuawe? Rais alikuwa anauliza vile maswali kiudadisi. Mara simu yake ilianza kuita. Alipokea simu hiyo Mheshimiwa Rais. Hello Vera, alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tayari balozi wa Somalia ameshapatikana na yuko katika laini ya video nambari 2. Alikuwa anazungumza vile Vera. Sawa, ninakwenda sasa hivi kuzungumza naye. Rais alijibu vile na kisha kuwataka akina Ruby waendelee tu na kikao. Yeye alikuwa anakwenda kuzungumza na balozi wa Somalia hapa nchini Tanzania. Kuna kitu kingine ambacho Matayo amekuambia hujakizungumza hapa Gosgos? Aliuliza vile Ruby mara baada ya rais kuondoka. Yote aliyozungumza Matayo ni hayo tu ambayo nimewaambia. Matayo ameweka msisitizo mkubwa sana katika misheni hiyo. Kwa hivyo naomba tufanye kila kitu ambacho tunaweza kuhakikisha kwamba tunamwokoa huyo mwanamke asiuawe. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosgos. Ni nani huyo mwanamke kwani? Alikuwa anauliza pale swali Ruby na kuchukua simu ya Gosgos akaitazama picha ya huyo mwanamke. Ni mwanamke mrembo sana, alizungumza vile Papi Gosgos. Kwa nini mrembo kama huyo anataka kuuawa jamani? Na ni kwa nini sisi tunatakiwa kumwokoa ili kusudi asiuawe? Alikuwa anauliza vile swali Ruby, na huku alikuwa anaanza kutafuta taarifa za huyo mwanamke kwa kutumia programu zake maalum za utambuzi. Katika upande wake, Rais Pius aliingia katika chumba cha mawasiliano ya moja kwa moja kwa njia ya video na kuchukua kitanza mbali maarufu kama remote, akakielekeza kwenye runinga na kisha kubonyeza. Balozi wa Somalia akaonekana. Asalamu alaykum Mheshimiwa Balozi, alizungumza vile Rais Pius. Wa alaikum salamu Mheshimiwa Rais. Balozi, sasa nimekutafuta kwa dharura, nahitaji kuzungumza nawe jambo muhimu sana. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Na kusikiliza Mheshimiwa Rais, alizungumza vile balozi na kisha kukawa kimya. Kama unavyojua Mheshimiwa Balozi, nchi yetu imeshambuliwa na magaidi siku ya jana na tulifanikiwa kuwadhibiti magaidi hao, lakini wapo wengine walioponyoka na kisha walikimbia. Lakini hawakukimbia peke yao. Waliwachukua baadhi ya watoto waliowateka wakaondoka nao. Walikimbia Tanzania kwa kutumia ndege ambayo walikwenda kuiacha Mombasa, Kenya. Mara baada ya hapo akapanda boti na kuelekea Somalia. Tunahitaji sana msaada kutoka serikali ya Somalia kuwafuatilia magaidi hawa na ikiwezekana kuwadhibiti kabisa kabla hata hawajapotea. Alikuwa anazungumza vile Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, nashukuru sana kwa kunifahamisha jambo hilo muhimu. Naamini kabisa kwamba serikali yangu ina dhamira ya dhati kabisa kutokomeza makundi haya ya kigaidi. Ninakuhakikisha kabisa kwamba nitafikisha taarifa hizi ili kusudi hatua za haraka ziweze kuchukuliwa kuwadhibiti hao magaidi. Alikuwa anazungumza vile balozi wa Somalia. Asante sana Mheshimiwa Balozi, na ninaomba unijulishe kila pale ambapo utakuwa unapata taarifa kutoka kwa serikali yako kuhusiana na swala hili. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais Pius kwa unyenyekevu mkubwa. Waliagana na rais na kisha akarejea katika chumba ambacho alikuwa amewaacha akina Ruby na Papi Gosgos. Jamani, tayari nimeshawasiliana na balozi wa Somalia hapa nchini, na kwa sasa nakwenda kuzungumza na serikali yao ili kusudi waweze kuwafuatilia magaidi hao ambao wanaelekea Somalia hivi sasa kwa usafiri wa boti. Vipi, hapa kuna maendeleo yoyote? Rais Pius aliuliza pale swali. Mheshimiwa Rais, huyu mwanamke ambaye Matayo Mulumbi ametoa maelekezo kwamba tumuokoe, majina yake anaitwa Kamelita Michael Watbull. Ni mtoto wa bilionea Michael Watbull ambaye anamiliki kiwanda cha kutengeneza magari ya kifahari aina ya Kamela. Alikuwa anazungumza pale Ruby. Huyu Kamelita sasa ni kwa nini anataka kuuawa? Rais alikuwa anauliza pale maswali. Mheshimiwa Rais, nafikiri kwa sasa tujielekeze zaidi katika kumwokoa huyu mwanamke kwanza, na kama alivyoahidi Matayo Mulumbi kwamba pale misheni hiyo itakapokamilika basi atarejea nyumbani na atatueleza kila kitu. Na kwa mujibu wa taarifa ambazo Matayo amezitoa ni kwamba Kamelita atawasili hapa nchini leo saa 2 za usiku akitumia ndege ya shirika la ndege la Emirates akitokea Dubai. Atafikia katika hoteli ya Saafin Na hajaweka wazi atakuja hapa nchini kwa shughuli gani. Lakini hayo yote tutayafahamu hapo baadaye. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Ni namna gani sasa mtaweza kumwokoa huyu mwanamke? Alikuwa anauliza pale swali Rais Pius. Gosugosu, wewe ndio mzoefu katika mambo kama haya. Kama tunahitaji mawazo yako katika hilo tafadhali, tunaweza vipi kumwokoa? Alikuwa anazungumza pale Ruby. Kwanza kabisa tunatakiwa kushirikiana na uongozi wa hoteli ya Safini ambako ndio atafikia Kamelita. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Walijadiliana kwa dakika kadhaa kuhusu jambo hilo na kisha Mheshimiwa Rais alichukua simu yake na kupiga. Vera, naomba unitafutie meneja wa hoteli ya Safini. Nahitaji kuzungumza naye sasa hivi hapa tafadhali. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Sasa wakati tunaendelea kumsubiria meneja apatikane, tuendelee kuanza kujadili kuhusiana na Joseph Nahimana. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Rais akachukua simu yake na kisha kumpigia mkuu wa mkoa wa Arusha. Mheshimiwa mkuu wa mkoa, vipi, nilikupatia kazi inayohitaji majibu ya haraka, mbona mpaka sasa sijapata mrejesho wote? Alikuwa anauliza vile swali kwa sauti ya ukali Mheshimiwa Rais pindi tu mkuu wa mkoa wa Arusha alipopokea simu. Mheshimiwa Rais, samahani sana, nilikuwa namalizia kukusanya taarifa ndipo nikupigia hapa. Hata hivyo tayari nimekwisha kamilisha ile kazi walionituma. Joseph Nahimana, raia wa Rwanda, alifikia katika hoteli ya Meru Paradise chumba nambari 153. Alikuwa anazungumza pale mkuu wa mkoa wa Arusha. Sawa, asante sana Mheshimiwa mkuu wa mkoa, alijibu vile Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Joseph Nahimana anaambiwa kwamba amefikia Meru Paradise Hotel. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais. Ruby upesi alitafuta hoteli hiyo mtandaoni na kisha kuwapigia simu. Halo, ni Meru Paradise hapa, tukusaidia nini tafadhali? Mhudumu aliuliza pale swali mara baada ya kupokea simu. Samahani jamani, nilikuwa na mgeni wangu alifikia hapo hotelini kwenu, namba ya chumba chake ni 153. Majina yake anaitwa Joseph Nahimana, raia wa Rwanda. Je, mgeni wangu bado yupo? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Naomba dakika moja tafadhali dada, ili kusudi niangalie na kisha naweza kujulisha. Alizungumza pale bidada, na mara baada ya sekunde chache akazungumza. Joseph Nahimana tayari amesharudisha chumba na hayupo kabisa hapa hotelini tena. Asante sana, basi unaweza kunisaidia kujua ni lini amerejesha chumba? Ruby aliuliza pale swali. Amerejesha chumba jana usiku, alijibu vile huyo mhudumu, na Ruby alikata simu. Jamani, jana ndiyo siku ambayo Joseph Nahimana amerudisha chumba pale hotelini, alizungumza pale Ruby. Rais Pius hakutaka kupoteza muda, pale pale akampigia simu rais wa Rwanda. Halo Mheshimiwa Rais, alizungumza pale Mheshimiwa Rais wa Rwanda ambaye huyu anaitwa Arfa Nahimana. Mheshimiwa Arfa, habari za Kigali bwana? Huko ni kwema kabisa Mheshimiwa Rais. Mnaendeleaje huko Tanzania? Huko ni kwema kabisa, pia tunaendelea vizuri, japo bado tunawasaka magaidi waliofanikiwa kutoroka na watoto wetu 28. Mheshimiwa Rais, kama kuna kitu chochote Rwanda inaweza kukusaidia basi usisite kabisa kunitaarifu. Alikuwa anazungumza mbele ya Rais wa Rwanda. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais Arfa. Vipi lakini mtoto wako Joseph uliwasiliana naye? Rais Pius alikuwa anauliza pale swali. Ndiyo bwana, alinipigia simu na kunijulisha kwamba tayari wamefanikiwa kukombolewa na yuko salama kabisa. Na kusema kweli kabisa nawashukuru sana Mheshimiwa Rais kwa sababu mmefanya jitihada kubwa sana kuwakomboa mateka wote akiwemo mwanangu Joseph pia. Alikuwa anazungumza pale Rais Arfa. Nataka nikuhakikishie kabisa Mheshimiwa Rais Arfa kwamba mtoto wako atakuwa salama kabisa kwa muda wote ambao wataendelea kuwepo hapa Tanzania. Nilikuwa nataka nitume walinzi maalum ili kusudi kuhakikisha kwamba anakuwa salama wakati wote akiwa hapa Tanzania. Je, bado atakuwa yuko Arusha? Rais Pius alikuwa anauliza pale maswali kimtego. Ndiyo Mheshimiwa Rais, bado yuko Arusha, alijibu vile Rais Arfa. Na unaweza kunipatia nambari zake za simu ambazo anatumia hapa Tanzania ili kusudi niweze kuwasiliana naye nimpatie pole na kumhakikishia kwamba yuko salama? Alikuwa anazidi kuuliza pale maswali ya mtego Rais Pius. Hakuna tatizo kabisa Mheshimiwa Rais, na kutumia nambari zake ambazo anatumia sasa hivi huko Tanzania, alikuwa anajibu vile Rais Arfa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais, Alizungumza vile Rais Pius, na sekunde chache baadaye uliingia ujumbe mfupi wa simu katika simu ya rais. Akaufungua na ilikuwa ni namba ya simu ya mtandao wa Amanicom ambayo hii ndiyo anaitumia Joseph Nahimana. Hii ilikuwa ni namba tofauti na ile ambayo Ruby alikuwa ameikuta kwenye mkoba wa Amos Ntuyahanga. Ruby aliipiga nambari ile, lakini muda huu haikuwa inapatikana. Akajaribu tena kwa mara ya pili, lakini majibu yalikuwa ni yale yale. Simu yake naona haipatikani, alizungumza vile Ruby. Mbona sasa anaanza kuleta wasiwasi huyu kijana? Je, naye atakuwa ameuawa ama ni vipi? Rais alikuwa anauliza vile swali. Lakini kwa kuwa tuko na nambari yake tayari ambayo anaitumia hapa Tanzania, basi tutampata tu. Kile ambacho nitakachofanya ni kujua amewasiliana na namba zipi na zipi hapa Tanzania, alafu nitaingia katika hifadhi ya SNSA ambayo wanahifadhi mawasiliano ya simu zote za hapa nchini, na tutajua hao aliowasiliana nao wamezungumza kitu gani. Ruby alikuwa anazungumza vile. Ruby, unaweza kuingia mpaka kwenye mfumo wa SNSA? Alikuwa anauliza vile swali Rais Pius. Ndio naweza Mheshimiwa Rais. Kwa muda mfupi niliokaa pale siku ya jana nimesoma mfumo wote na naweza kuingia na kufanya chochote kile. Alikuwa anajibu vile Ruby. Rais aliguna tu na kuona kwamba huyo mwanamke kweli alikuwa ni mchawi wa masuala ya teknolojia. Mheshimiwa Rais, tunasubiri tu ruhusa yako, alizungumza vile Gosugosu. Sawa basi, tafuta haraka watu gani ambao wamewasiliana nao, alizungumza vile Mheshimiwa Rais. Ruby aliingia katika mfumo wa SNSA wa kutunza kumbukumbu za mawasiliano kwa kutumia utundu wake wa kuinyanyasa teknolojia. Alifanikiwa kabisa kuingia katika mfumo huo. Rais alibaki akiwa anamtazama tu kwa mshangao namna vile Ruby ambavyo alikuwa anacheza na kompyuta yake kana kwamba alikuwa na vidole 10 katika kila mkono. Kusema kweli kabisa, nimeyakubali maneno ya Matayo Malumbi, maana alisema kwamba huyu mwanamke ni mchawi kabisa wa teknolojia, na ni kweli kabisa, najionea mwenyewe. Alikuwa anawaza vile mwenyewe tu Mheshimiwa Rais Pius Mawingu. Na mara baada ya muda Ruby alizungumza. Joseph Nahimana amewasiliana na namba moja tu ya hapa Tanzania ambayo hii imesajiliwa kwa jina la Mwasi Jumbe. Alizungumza vile Ruby, na huku alikuwa anaendelea tu kubofya kompyuta yake. Ni mara ngapi wamewasiliana? Rais Pius alikuwa anauliza vile swali. Wamewasiliana mara mbili, na mara ya mwisho ilikuwa ni jana saa 5 za usiku. Alikuwa anajibu vile Ruby. Basi vizuri, unaweza kwenda mbali zaidi ili kusudi tuweze kujua walichozungumza pindi walipowasiliana ni kitu gani? Rais alikuwa anauliza vile swali. Ruby alikuwa anaendelea kubofya tu kompyuta, na sekunde chache baadaye yakaanza kusikika mazungumzo kati ya Joseph Nahimana pamoja na huyo wa kuitwa Mwasi Jumbe. 1317 ilizungumza vile sauti ya mwanamke. 1470 ikazungumza vile sauti ya mwanaume, ambayo hii waliamini kabisa kwamba hiyo ndio ilikuwa ni sauti ya Joseph Nahimana. 2 ilizungumza vile sauti ya mwanamke. 2 ilizungumza vile pia sauti ya Joseph, na kisha simu ilikatwa. Wote walibaki walikuwa wanatazama na msikilizaji. Rais alikamtoka cheko dogo la mshangao. Aise, mbona mambo ya maajabu kabisa haya? Ni kitu gani sasa wamezungumza hawa? Mbona wamekuwa wanataja tu namba basi na kisha simu imekatwa? Rais alikuwa anaendelea kuuliza vile maswali na huku alikuwa anastaajabu. Kusema kweli kabisa Mheshimiwa Rais, haya ni maajabu kweli kweli, alizungumza vile Papi Gusugusu. Ruby alicheza mazungumzo ya mwisho kati ya Joseph Nahimana pamoja na Mwasi Jumbe. 55 12 9 20 alizungumza vile Joseph Nahimana. 60 287 2 alijibu vile Mwasi Jumbe, na simu ilikatwa pale pale. Safari hii wote walijikuta walikuwa wanaangua kicheko tena, maana watu walikuwa wanawasiliana kwa kutaja namba na kisha simu inakatwa tu basi. Ni kitu gani ambacho alikuwa anamaanisha? Hakuna mtu yoyote ambaye alikuwa anajua. Jamani, haya mbona malimwengu tena jamani? Haya ni mawasiliano ya namna gani tena ambayo watu wanafanya? Rais Pius alikuwa anauliza pale swali. Mheshimiwa Rais, naamini kabisa kwamba hii ni namna yao ya kuwasiliana na wenyewe wanajua kabisa kile ambacho wanamaanisha kwa kutajiana hizo namba.
Mawasiliano ya namna kama hii mara nyingi yanatumiwa na majasusi waliobobea ili kusudi mazungumzo hayo yasiweze kabisa kujulikana. Alikuwa anazungumza vile Ruby. Kwa sasa inawezekana kwamba Joseph Nahimana akawa ni jasusi. Rais alikuwa anauliza pale swali kudadisi na huku alikuwa anamtazama Ruby. Sina uhakika sana na hilo Mheshimiwa Rais, lakini naamini kabisa kwamba nyuma ya hizo namba kuna kitu kikubwa sana ambacho kinafichwa kisijulikane. Alikuwa anazungumza pale Ruby kwa msisitizo. Nafikiri sasa kuna ulazima wa kumtafuta huyu mwasi ni nani na yuko wapi, na nina uhakika kabisa kwamba kama tutafanikiwa kumpata huyu mwasi, basi ndio tutakuwa tumempata Joseph Nahimana pia. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Ruby akaisa kama tena kompyuta yake kutafuta taarifa za mwasi Jumbe. Mara baada ya muda mfupi alizungumza. Taarifa zinaonyesha kwamba mwasi Jumbe ni mtumishi katika ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Ruby alijibu vile na huku alikuwa anainua kichwa chake kuwatazama rais pamoja na Gosugosu. Mimi nitamfuata mwasi Jumbe ofisini kwake nikazungumze naye. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Lakini Gosugosu, Ruby alikuwa anataka azungumze jambo, lakini Gosugosu akamzuia. Ruby, hatuna muda wote wa kupoteza hapa. Lazima tumtafute Joseph Nahimana kwa haraka sana na kujua mahali alikuwa ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Anachozungumza Gosugosu ni sawa kabisa. Hata hivyo hautakwenda peke yako huko katika ofisi ya mkemia mkuu. Nitakupatia vijana wangu wawili, utakwenda nao huko kwa sababu huwezi jua ni kitu gani ambacho unaweza kukutana nacho. Kwa hivyo ni lazima sana kuchukua tahadhari kubwa. Alikuwa anazungumza pale Mheshimiwa Rais. Akapiga simu na kuzungumza na mtu fulani kwenye simu na kutoa maelekezo. Haukupita muda mrefu mlango ulifunguliwa. Aliingia jamaa mmoja na rais akamtaka Gosugosu amfuate. Mara tu Gosugosu alipotoka, simu ya rais ikaanza kuita. Akapokea mara moja simu ile. Evera, vipi, unasemaje? Mheshimiwa Rais, tayari meneja wa hoteli ya Safi ni yuko katika laini ya simu nambari 6. Sawa, nashukuru sana Vera. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kukata simu. Alikwenda katika simu ambayo ilikuwa mezani na kisha kubonyeza laini nambari 6. Halo. Ilizungumza pale sauti upande wa pili wa simu. Unazungumza na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Jenerali Pius Mawingu. Alikuwa anazungumza pale Rais Pius. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Marahaba, unaitwa nani ndugu? Mimi naitwa Ramesh Chopra, ni meneja mkuu wa Safi ni Hotel. Nimefurahi sana kukufahamu ndugu Ramesh. Mimi pia Mheshimiwa Rais nimefurahi sana kukufahamu, na kusema kweli kabisa sikuwa nimetarajia kama ungeweza kunipigia simu. Sasa Ramesh, nilikuwa na mazungumzo na wewe muhimu sana. Ninatuma wasaidizi wangu watakuja kukuchukua hapo hotelini na wakulete hapa Ikulu mara moja. Hakuna tatizo kabisa Mheshimiwa Rais. Asante sana. Alijibu vile Ramesh, na rais alikata simu na kisha alitoa maelekezo kwa wasaidizi wake kwenda Safi na hoteli kumchukua Ramesh. Na pindi anaweka simu hiyo ya mkonga chini, ujumbe mfupi uliingia kwenye simu yake ya kiganjani. Akausoma na kisha alitoa kauli kwa Ruby. Ruby, endelea kufuatilia zaidi swala hili, na pindi utakapopata kitu chochote kile basi naomba nijulishe. Mimi nakwenda ofisini mara moja. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha alitoka. Meneja wa hoteli ya Safini aliwasili hapa Ikulu ya Dar es Salaam kufuatia wito wa Mheshimiwa Rais. Hii ndio ilikuwa ni mara yake ya kwanza kabisa kufika hapa Ikulu. Alikuwa anaonekana kwamba alikuwa ni mwenye wasiwasi mkubwa kweli kweli. Alipokewa na katibu wa rais, alikaribishwa ndani na kwenda kukutana na Mheshimiwa Rais. Shikamoo Mheshimiwa Rais. Alikuwa anasalimia vile meneja. Marhaba, karibu sana Bwana Ramesh. Alizungumza pale Mheshimiwa Rais na kisha kumwelekeza kiti aketi. Nimefurahi sana kwa kufahamu Bwana Ramesh, naamini kabisa kwamba hii ni mara ya kwanza kabisa tunaonana. Ndio, ni kweli kabisa Mheshimiwa Rais. Hii ndio mara ya kwanza kabisa mimi kufika hapa Ikulu. Alikuwa anazungumza pale Ramesh. Basi karibu sana Bwana Ramesh. Ikulu ni nyumba yenu, ni nyumba ya Watanzania wote. Kwa hivyo unapofika hapa basi umefika nyumbani kabisa. Nashukuru sana Mheshimiwa Rais. Alikuwa anazungumza vile Ramesh, lakini bado uso wake ulikuwa unaendelea kuonyesha uoga wa wazi kabisa. Rais akampatia maelekezo mmoja kati ya walinzi wake kwenda kumchukua Ruby. Ramesh, sasa sitaki nichukue muda wako mwingi sana.
Kuna swala la muhimu sana nimekuitia hapa na nahitaji sana msaada wako. Ndiyo Mheshimiwa Rais, alizungumza vile Ramesh. Ruby aliingia. Rais alimtambulisha kwa Ramesh na kisha alimtaka Ruby aendelee. Ramesh, kuna mgeni anatarajia kuwasili leo saa 2 za usiku na ndege ya shirika la ndege la Emirates akitokea Dubai. Mgeni huyo anaitwa Kamelita Michael Watibol. Taarifa zinaonyesha kwamba atafikia katika hoteli yako. Kwa hivyo nilikuwa nataka tuanzie hapo kwanza. Je, ni kweli kabisa mgeni huyo atafikia katika hoteli yako? Ruby alikuwa anauliza pale swali. Ndio, ni kweli kabisa, tunamtegemea mgeni huyo siku ya leo kuanzia saa 2 za usiku ndio atawasili. Alikuwa anajibu vile Ramesh. Asante sana Ramesh. Sasa nilikuwa nahitaji kufahamu namna ambavyo mmejiandaa kumpokea mgeni huyo. Alizungumza vile Ruby. Kwa kawaida wageni wote ambao wanatoka nje ya nchi huwa tunawapokea moja kwa moja uwanja wa ndege. Tuna magari yetu maalum ya hadhi mbalimbali kutokana na aina ya mgeni. Yapo magari ya kawaida, lakini pia yapo magari ya hadhi ya juu kwa ajili ya wageni wale maalum kabisa kama vile mabilionea ama watu wenye majina makubwa ama hata watu wa serikali pia. Kwa Kamelita tumemwandalia gari la kifahari na tutampokea yeye na watu wake uwanja wa ndege. Alikuwa anazungumza vile Ramesh. Vizuri sana bwana Ramesh. Sasa dhumuni la kukuita hapa Ikulu ni kukupatia taarifa muhimu sana kuhusiana na huyo mgeni. Kutoka katika vyanzo vyetu tumepata taarifa za kiintelijensia kwamba kuna mpango wa kumuua mgeni huyo pindi atakapofika Tanzania. Alizungumza vile Mheshimiwa Rais, na huku alikuwa anamtazama mgeni wake. Ramesh alishtuka kweli kweli mara baada ya kupokea taarifa hizo. Ni akina nani wanataka kumuua Mheshimiwa Rais? Aliuliza vile swali Ramesh, na huku alikuwa na hamaki kweli kweli. Bado hatujajua ni akina nani, lakini tumekuita hapa ili kusudi kwa pamoja tuweze kushirikiana namna gani ya kuweza kumwokoa mgeni huyo ili kusudi asiweze kabisa kuuawa. Usijali kabisa Ramesh, kila kitu kitakaa vizuri kabisa, na kile ambacho tunahitaji sisi na ushirikiano wako tu basi. Alikuwa anazungumza bila Mheshimiwa Rais. Ramesh alitikisa kichwa kwa ashiria kwamba alikuwa anakubaliana na maelezo haya ya Mheshimiwa Rais. Waliendelea tu kuzungumza kuhusu mpango huo wa kumwokoa Kamelita asiuawe, na mara baada ya kumaliza mazungumzo Ramesh aliagana na Mheshimiwa Rais na kisha aliondoka. Tukielekea sasa upande wa pili, Bwana Papi Gosugosu aliwasili salama kabisa katika jengo la ofisi ya mkemia mkuu wa serikali. Alishuka pamoja na mmoja kati ya wale walinzi ambao rais alikuwa amempa. Walielekea mapokezi, wakajitambulisha kwamba walikuwa ni wageni wa Mwasi Jumbe. Waliomba wasubiria katika sofa nzuri za rangi nyeusi pale mapokezi. Mara baada ya dakika kama 10 aliwasili mwanamama mmoja mnene wa wastani ambaye huyu alikuwa amevaa suti ya kijivu. Wahudumu wa mapokezi wakamwelekeza kwa kina Gosugosu na kisha aliwafuata. Habari zenu? Alikuwa anazungumza vile Mwasi na huku alikuwa anatabasamu. Asalama kabisa dada, alizungumza vile Gosugosu na huku alikuwa anasimama na kumpatia mkono. Nimepewa taarifa kwamba ninyi ni wageni wangu, sio? Ndio, ni kweli kabisa dada, na tunaweza kuzungumza nje tafadhali? Alikuwa anauliza pale swali Papi Gosugosu. Mwasi Jumbe aliwaongoza mpaka katika sehemu ya mgahawa. Walitafuta sehemu nzuri iliyotulia na kisha waliketi. Najaribu kuvuta kumbukumbu lakini nashindwa kabisa kukumbuka kama tunafahamiana ama hata kama tumeshawahi kukutana sehemu, alizungumza pale Mwasi. Ni kweli kabisa Mwasi, sisi hatufahamiani kabisa, na hii ndio mara yetu ya kwanza kabisa tumekutana leo, alizungumza pale Gosugosu. Mimi mmenifahamu vipi? Alikuwa anauliza pale swali Mwasi. Mwasi, awali ya yote ningependa kujitambulisha. Mimi naitwa Papi Gosugosu na mwenzangu hapa anaitwa Damiani. Sote tunatokea Ikulu, alizungumza pale Gosugosu, na Mwasi alishindwa kabisa kuzuia mshtuko wake aliokuwa ameupata mara baada ya kujua kwamba hawa watu walikuwa wanatokea Ikulu. Gosugosu alimtolea ishara Damiani kwamba atoe kitambulisho na kumuonyesha Mwasi. Kuna kitu gani tena jamani, mbona mnaniogopesha namna kama hiyo? Mwasi aliuliza pale swali kwa woga mkubwa kweli kweli. Usijali kabisa Mwasi, tumekuja hapa kuna jambo tunahitaji msaada wako, alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu kwa upole kabisa. Niwasaidie kitu gani? Siku ya jana kulifanyika shambulio la kigaidi kule Arusha. Naamini kabisa kwamba taarifa hizo unazo Mwasi.
Ndio, ni kweli kabisa nafahamu kuhusu shambulio hilo, alizungumza vile Mwasi, na huku alikuwa anajimakinisha zaidi. Miongoni mwa watu waliokuwa wanashikiliwa mateka na magaidi katika ukumbi huo wa KICC ni pamoja na Joseph Nahimana, mtoto wa rais wa Rwanda, ambaye ni rafiki mkubwa sana na rais wetu hapa Tanzania. Sasa mara baada ya kukombolewa jana, hatujui kabisa Joseph mahali aliko ni wapi, na Rais Pius anahitaji sana kuhakikisha kwamba anakuwa salama. Na katika harakati za kumtafuta kujua yuko wapi, tumegundua kwamba wewe uliwasiliana naye jana usiku. Kwa hivyo basi tumekuja hapa kwa lengo moja tu la kufahamu Joseph Nahimana yuko wapi. Hiyo yote ni kwa ajili tu ya usalama wake. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Unasema kwamba Joseph Nahimana? Mwasi aliuliza pale swali kwa mshangao. Ndio, tulikuwa tunahitaji sana kujua mahali aliko ni wapi. Alikuwa anajibu vile Papi Gosugosu. Kusema kweli kabisa mimi simfahamu na wala sijawahi kabisa kuwasiliana na mtu anaitwa Joseph. Na hata katika simu yangu hii hapa nikikuonyesha majina hakuna mtu yoyote anaitwa Joseph. Alikuwa anazungumza pale Mwasi na kisha aliweka simu yake mezani. Inawezekana pengine jamani mmechanganya majina tu na mkamwacha mhusika mkanifuata mimi. Mimi simfahamu kabisa mtu anaitwa Joseph Nahimana. Mwasi alikuwa anaongeza pale msisitizo. Wewe si ndio Mwasi Jumbe? Gosugosu aliuliza pale swali. Ndio, mimi ni Mwasi Jumbe, lakini sio mimi ambaye nimewasiliana na huyo Joseph ambaye mnamtaja. Mwasi alikuwa anajibu vile kinagaubaga. Mwasi, sisi tumekuja hapa mara baada ya nambari yako ya simu kuonekana ikiwa imewasiliana na Joseph Nahimana jana usiku. Sisi tusingekufuata hapa kama hatuna uhakika kwamba wewe ndio umewasiliana naye. Jamani, sasa haya mbona ni maajabu? Hiyo simu itakuwa imejipiga yenyewe ama ni vipi? Mimi nakwambia kweli kabisa kakaangu. Angalia hata orodha ya watu wote niliowasiliana nao jana. Huwezi kabisa kuona mtu anaitwa Joseph. Alikuwa anazungumza pale Mwasi na kisha kumpatia Gosugosu simu yake. Alitazama watu ambao Mwasi alikuwa anawasiliana nao siku iliyopita. Mara akastukia kitu. Una laini ngapi za simu Mwasi? Gosugosu aliuliza pale swali. Mimi na laini moja tu ambayo ndio hiyo naitumia katika simu. Alikuwa anajibu vile Mwasi. Gosugosu akaingiza mkono mfukoni na kisha kutoa karatasi ambayo hii ilikuwa na namba ya simu ambayo hiyo ndiyo aliwasiliana na Joseph Nahimana na kisha kumpatia Mwasi. Nambari hii hapa sio ya kwako? Aliuliza pale swali Gosugosu. Mwasi alitazama namba hiyo na kisha kuzungumza. Hapana, kusema kweli kabisa hii sio nambari yangu. Na mbona imesajiliwa kwa jina lako Mwasi? Gosugosu aliuliza vile sasa kwa sauti ya ukali, na huku alikuwa anamtazama Mwasi kwa macho yake ya kazi. Ngoja kwanza nikueleze ukweli kabisa kaka yangu. Hii ni namba ya simu ya mdogo wangu anaitwa Nicole. Sisi tumezoea kumuita Nick, yeye anaishi nje ya nchi. Amekuja nchini kwa mapumziko na akaniomba nimsajili laini ya simu kwa kutumia kitambulisho changu mimi cha taifa ili kusudi aweze kuitumia kwa siku hizi chache ambazo atakuwa hapa nchini. Mimi nilikubali kumsajilia tu. Nikamsajilia laini mpya kwa jina langu na kumpatia, ndio akaanza kuitumia. Na hii hapa ndio nambari yake. Huyo ndiye ambaye aliyewasiliana na huyo Joseph Nahimana. Kwa hivyo kama mkionana naye basi anaweza kueleza mahali aliko huyo Joseph ni wapi. Alikuwa anazungumza pale Mwasi kwa sauti ya upole na huku alikuwa anamtazama Gosugosu kwa wasiwasi. Asante sana kwa kutueleza kweli. Na huyo mdogo wako Niki anaishi nchi gani? Alikuwa anauliza pale swali Gosugosu. Yeye anaishi Ufaransa. Anafanya kazi gani huko Ufaransa? Alikwenda tu kwa ajili ya masomo na mara baada ya kumaliza masomo yake hakurejea tena hapa Tanzania. Aliendelea kutafuta maisha huko huko Ufaransa na hajawahi kabisa kuweka wazi anafanya kazi gani. Alikuwa anazungumza pale Mwasi na huku chozi lilikuwa linamlenga kwa uoga ambao alikuwa nao. Tunaweza kumpata wapi huyo mdogo wako Niki? Alikuwa anauliza pale swali Gosugosu. Akija hapa nchini Tanzania mara nyingi huwa ni mtu wa starehe sana pamoja na marafiki zake, na anaweza kumaliza hata wiki nzima hajaonekana kabisa nyumbani. Kwa mfano mimi nina siku ya tatu leo sijamuona kabisa nyumbani. Alikuwa anazungumza pale Mwasi na kisha kuchukua simu yake akampigia mmoja kati ya marafiki wa Niki akamuuliza kama alikuwa kwake, lakini kwa bahati mbaya akamkosa. Aliwauliza marafiki wanne wengine wakubwa wa Niki ambao alikuwa anawajua, Lakini wote hawakujua kabisa Niki alikuwa wapi kwa muda ule. Hawa niliowapigia simu ndio marafiki zake wakubwa akijaga hapa Tanzania. Kwa hivyo ukimkosa nyumbani basi lazima utamkuta kwa mmoja kati ya hawa marafiki. Lakini leo inashangaza sana, wote wanasema kwamba hawajui kabisa mahali alipo ni wapi. Mbona nimeshaanza kupata na wasiwasi jamani? Alikuwa anazungumza vile Mwasi. Usijali kabisa Mwasi, mdogo wako ni mzima kabisa na wala hajapatwa na tatizo lolote lile. Naweza kuipata picha yake tafadhali? Alikuwa anazungumza vile Papi Gosugosu. Mwasi akamtumia picha tatu za Nicole katika simu yake. Katika hao marafiki zake waliowapigia simu, ni yupi hasa rafiki yake mkubwa? Gosugosu alikuwa anauliza vile swali. Rafiki yake mkubwa zaidi katika hao anaitwa Zaituni, ambaye naye nimempigia simu lakini hafahamu kabisa Nicole yuko wapi. Alikuwa anazungumza vile Mwasi. Naomba tafadhali sana nielekeze mahali ambako anapatikana huyo Zaituni. Nahitaji kuzungumza naye. Alizungumza vile Papi Gosugosu. Mwasi Jumbe akamwelekeza mahali ambako Zaituni alikuwa anaishi. Gosugosu akampatia Mwasi nambari yake ya simu. Kama utapata taarifa zozote kuhusiana na Nicole, basi utanijulisha haraka kutumia nambari hiyo. Alizungumza pale Papi Gosugosu. Waliondoka na kisha kuelekea katika gari lao, na huku Mwasi akiwa bado tu amesimama akiwatazama. Gosugosu pamoja na Damiani waliingia kwenye gari na kisha kuondoka, na pale pale Gosugosu akampigia simu Ruby. Halo Gosugosu, vipi, nipatie habari, kuna chochote ambacho umekipata huko? Ruby alikuwa anauliza vile swali kwa shauku, na Gosugosu akamweleza kile ambacho alikuwa amefanikiwa kupata kutoka kwa Mwasi. Una uhakika kweli hicho ambacho amezungumza huyo mwanamke ni cha ukweli Gosugosu? Ruby alikuwa anauliza vile swali. Ya, amezungumza ukweli kabisa wala hajadanganya. Na kutumia picha za huyo mdogo wake waendelee kutafuta taarifa zake wakati sisi tunaelekea nyumbani kwa rafiki yake Zaituni. Alizungumza pale Papi Gosugosu na kisha kumtumia Ruby zile picha za Niki maarufu kama Nicole. Nicole Jumbe. Ni nani huyo mwanamke? Na ni kwa nini hajawahi kabisa kueleza ndugu zake kile ambacho anafanya nchini Ufaransa? Ni kitu gani ambacho anakificha? Alikuwa anajiuliza vile maswali tu bwana Papi Gosugosu. Lakini pia kuna picha nyingine hapa ambayo anajitengeneza. Amos alitokea Ufaransa ndipo akaja Tanzania. Fabrice Kayembe naye pia ametokea Ufaransa ndipo akaja Tanzania. Nicole Jumbe naye pia ametokea Ufaransa ndipo akaja Tanzania. Kuna kitu gani huko Ufaransa? Gosugosu alikuwa anaendelea kujiuliza maswali rundo kichwani mwake. Kusema kweli kabisa bado fumbo ni zito, lakini tutalifumbua tu, muda ndio utaongea. Mara baada ya muda kidogo, Papi Gosugosu aliwasili katika nyumba ambayo alikuwa ameelekezwa na Mwasi kwamba ndimo alikuwa anaishi Zaituni, ambayo huyo ni rafiki mkubwa kabisa wa Nicole. Ilikuwa ni nyumba ambayo ilikuwa imezungukwa na biashara kadhaa. Kulikuwa na maduka pamoja na saluni kubwa ya wanawake. Gosugosu pamoja na Damiani walishuka kwenye gari na kuelekea kwenye saluni kubwa. Wakamfuata mhudumu mmoja na kisha kumuulizia Zaituni. Dada, kuna wageni wako? Alizungumza pale mhudumu na bidada mmoja aliyevaa suruali nyeusi ya jinsi iliyombana pamoja na shati jekundu aliwafuata. Karibuni jamani, niwasaidie nini? Zaituni alikuwa anawakaribisha vile akina Gosugosu na kisha kuuliza swali hapo hapo. Asante sana dada kwa kukuvamia kazini kwako bila hodi. Tunaweza kuzungumza kidogo hapo nje mara moja? Alikuwa anauliza vile swali Gosugosu. Zaituni alifungua mlango uliokuwemo mle ndani ya saloni na kisha alitoka katika varanda dogo kwa ajili ya kuzungumza. Karibuni, alizungumza pale Zaituni, na huku alikuwa anaongoza njia. Walielekea ndani mpaka katika sebule moja nzuri iliyokuwa na mapambo mengi. Mnatumia kinywaji gani samani? Aliuliza pale Zaituni, ambaye huyu alikuwa anaonekana kwamba ni bidada mkarimu sana kama watu wa Njombe kwa kina Felix Mwenda tu. Tunashukuru sana dada, tunaomba tusikusumbue. Sawa. Basi nawasikiliza kaka zangu, niwasaidie kitu gani? Awali ya yote ingekuwa ni vizuri sana kama tungejitambulisha kwako. Mimi naitwa Papi Gosugosu na mwenzangu anaitwa Damiani.
Sisi tunatokea Ikulu. Wow, Ikulu? Zaituni aliuliza vile na huku alikuwa anatoa kicheko kidogo. Mbona imekuwa ni neema kubwa sana leo nimefuatwa na watu kutoka Ikulu? Hebu niambie, ni basi nimeteuliwa na rais nini? Mimi uongozi siwezi kabisa jamani, lakini nikipewa siwezi kabisa kuukataa. Zaituni alikuwa anauliza pale maswali kiutani, hali iliyopelekea wote kutoa kicheko. Zaituni, nafikiri tayari umeshasikia tukio lililotokea jana kule Arusha. Tukio la wale magaidi ama? Ndio. Ndio, ni kweli kabisa nimesikia, na kiukweli kabisa lilikuwa ni tukio baya sana. Na sote tuvipongeze vyombo vyetu vya ulinzi kwa kufanikiwa kuwadhibiti wale magaidi. Tunapaswa kuwaheshimu sana hawa watu kusema kweli, ambao wanatulinda usiku na mchana na kuhakikisha kwamba watu tunakuwa salama. Alikuwa anazungumza pale Zaituni. Asante sana kwa kulifahamu hilo dada. Watu wetu waliomo katika vyombo vya ulinzi na usalama wanastahili heshima kubwa kabisa katika ile. Alikuwa anazungumza vile Papi Gosgoso. Ni kweli kabisa kakaangu, hawalali usingizi siku zote, wanatulinda sisi tu ili kusudi tuwe salama. Alikuwa anazungumza pale Zaituni. Sasa katika ukumbi uliotekwa na magaidi kule Arusha, alikuwemo pia mtoto wa rais wa Rwanda ambaye huyu anaitwa Joseph Nahimana. Mara baada ya magaidi kuuawa, watu wote waliokuwa wanashikiliwa katika ukumbi huo walipelekwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa ya Mount Meru. Walivyofikishwa hospitalini hapo, ikagundulika kwamba kuna watu kadhaa hawaonekani, na mmoja wao ndio Joseph Nahimana. Rais wa Rwanda ambaye ni baba yake akamwomba rais wa Tanzania kumsaidia kumtafuta mwanae. Na mara baada ya uchunguzi kufanyika, tumebaini kwamba simu ya Joseph imetumika jana usiku na aliwasiliana na mtu mmoja tu anaitwa Nicole Jumbe. Na kwa sasa tunamtafuta Nicole ili kusudi tupate kujua mahali alipo Joseph Nahimana ni wapi. Na dada wa Nicole ametuelekeza kwako kwamba wewe ndiye rafiki yake mkubwa sana Nicole. Kwa hivyo tumekuja hapa ili kusudi upate kutusaidia ni wapi tunaweza kumpata Nicole. Alikuwa anazungumza pale Papi Gosugosu. Haya sasa, mbona ni makubwa tena jamani? Alizungumza pale Zaituni, na huku alikuwa anaonekana kuanza kuingiwa na uoga. Usijali kabisa Zaituni, Nicole hana tatizo lolote lile. Kile ambacho tunataka sisi ni kuzungumza naye tu tuweze kujua mahali alipo Joseph ni wapi. Tunahitaji kujua kama yuko salama tu basi. Alikuwa anazungumza pale Gosugosu. Sasa tatizo ni kumpata huyo Nick. Hapa kwangu ni kama nyumbani kwake kabisa, na ukitaka kumtafuta mara nyingi utamkuta hapa kwangu. Lakini ajabu ni kwamba leo ni siku ya pili sijaonana naye kabisa, na sijui kabisa yuko wapi kusema kweli. Na Nick ana marafiki wengi sana. Inawezekana labda pengine atakuwa amekwenda kwa marafiki zake wengine. Maana akija hapa Tanzania kazi yake kubwa huwa inakuwa ni kutumia tu pesa basi. Tunaweza kumtafuta hapa, kumbe yuko zake Zanzibar anakula upepo, sisi hatujui. Alikuwa anazungumza pale Zaituni. Kwani huko nje ambako anaishi anafanya kazi gani? Alikuwa anauliza vile swali Gosugosu. Kusema ukweli kabisa sifahamu. Lakini yule ni mpambanaji. Kazi yoyote anafanya tu. Alikuwa anajibu vile Zaituni. Lakini wewe ni rafiki yake mkubwa sana Zaituni, bila shaka unamjua vizuri. Ni sehemu gani nyingine huwa anapenda sana kwenda? Naamini kabisa kwamba anaweza kuwa anazijua sehemu zote. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu. Nyinyi watu wa Ikulu nataka mniweke wazi kabisa. Je, shogangu yuko kwenye matatizo? Na kama kuna hatari yoyote basi naomba mniambie ukweli kabisa tafadhali. Alikuwa anazungumza vile Zaituni kwa masikitiko makubwa. Usiogope kabisa Zaituni, sawa? Hakuna tatizo lolote lile kwa Niki. Tunachohitaji sisi ni kupata taarifa za mahali alipo Joseph ni wapi, ambaye ndiye aliwasiliana naye jana usiku. Alikuwa anazungumza vile Gosugosu. Basi wacha kwanza nikachukua simu yangu nijaribu kuwasiliana na watu kadhaa ili kusudi kujua kama kuna aliyemuona mahali. Alizungumza vile Zaituni na kisha alitoka na kwenda kuchukua simu yake, alafu akarejea sebuleni alikoacha kina Papi Gosugosu. Akaanza kuwapigia simu watu mbalimbali, na huku alikuwa anawauliza kama walikuwa wamemuona Nicole. Wakati Zai anaendelea kufanya mawasiliano, simu ya Gosugosu ilianza kuita. Akapokea simu hiyo. Halo, alizungumza vile Gosugosu. Halo Ni mimi Mwasi, jumbe tayari umefika kwa Zaituni? Alikuwa anauliza vile Mwasi. Je, Mwasi alikuwa anahitaji kumjulisha kitu gani Papi Gosugosu? Na kina Gosugosu atafanikiwa kumpata huyo Nicole Jumbe? Na kuna kitu gani ambacho kinaendelea juu ya hilo sanduku? Ni wazi kabisa kwamba kuna siri kubwa sana humo ndani ya sanduku. Sehemu ijayo itakuwa ni sehemu ya 9. Mimi naitwa Felix.